Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for this very morning that you have given us.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo uliotupatia.
It's a special day for everyone because, Lord, you are giving us the opportunity to be in your house this Sunday, this day.
Ni siku maalumu kwa kila mmoja kwa sababu umetupa neema na kibali cha kuwepo katika ibada hii ya Jumapili.
And let your ministration, Lord, abound in this place so, Lord, we can be able to be transformed, not in the way that we came.
Na Bwana, ukatuhudumia siku ya leo na tukabadilike katika njia, katika namna ambayo hatukuwa tunaweza hapo mwanzo.
And you have already started to transform us
Na tayari umeshaanza kutubadilisha
through the early sessions of the morning,
kupitia vipindi vilivyoanza asubuhi,
the moment of prayer, Lord,
kipindi cha maombi
and the moment of praise and the worshiping.
na katika kipindi cha kusifu na kuabudu,
And even now, as we are about to briefly listen about what you have to talk,
na hata sasa tunapoenda kusikiliza kwa kifupi kile ambacho nataka kuzungumza nasi.
we continue to invite your presence.
Tunakaribisha uwepo wako
In the name of Jesus Christ, we pray.
katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen. So welcome in the house of the Lord.
Karibu katika nyumba ya Bwana.
And again, I am standing here on behalf of the Men's Day
Na leo nimesimama hapa kama badala ya wanaume wote
to share with you the Word of God.
kuwaletea neno la Mungu.
Thank you, Chairman, the chair of the Christian Men's Fellowship,
Asante mwenyekiti wa CMF
and all the leadership of Christian men for extending an opportunity to me.
na uongozi wote wa CMF kwa kunipa hii fursa ya upendeleo,
And let's hope that we can hear about what God has to say to us.
na tutumaini kwamba tunaenda kusikia kile ambacho Mungu anataka kuzungumza na sisi.
Just in case you didn't know, today is Christian Men's Fellowship Day.
Na kama ulikuwa hujui, leo ni siku ya wanaume kama maarufu kama CMF.
And so that's why you don't see any girl here. See,
Ndio maana unaweza kuona kwamba hamjaona mwanamke yeyote hapa mbele.
All the departments today, we are going to be dictated by the guys.
Kwa hiyo shughuli zote leo zitaenda kufanywa na wanaume.
Excuse us for a moment.
Kwa hiyo mtusamehe tu kwa leo.
And we are used to if you lose track of the reality, you might think that we are ruled by women, that the women dominates the world.
Unajua ukikosea kuelewa hali halisi unaweza kuona kwamba kama tunaongozwa au tunatawaliwa na wanawake.
Everything nowadays is about women. Everything.
Kila kitu sasa hivi unasikia ni kuhusu wanawake.
From all the way from at the top, from the president. Your president is a woman.
Kuanzia kwenye ngazi ya urais, hata rais wako ni mwanamke.
The regional commissioner of this region is a woman.
Na mkuu wa mkoa huu ni pia ni mwanamke.
And at a place where I work, my principal is a woman.
Na sehemu ninakofanya kazi, mkuu wangu wa kazi pia ni mwanamke.
And last week we had an exciting moment of praying during the prayers, fast prayer, praying and the fasting week last month.
Na mwezi uliopita tulikuwa na ile wiki la maombi,
The family prayers.
maombi ya familia.
You might have heard the testimony that the people who were full, they were coming in a large numbers, were women.
Unaweza kuona kwamba kwa ushuhuda tu wale waliokuwa wanakuja kwa wingi kwa ajili ya haya maombi walikuwa ni wanawake.
It's as if men don't exist.
Ni kama vile wanaume hawapo kabisa.
But today I have some good news, some good stories to speak about men.
Lakini leo nina habari njema kuzungumza kuhusu wanaume.
The first man was a man,
Mtu wa kwanza alikuwa ni mwanaume, Adam, si ndio?
Adam, right? And then the second Adam happened to be Jesus.
Na Adamu wa pili akawa ni Yesu na ni mwanaume.
And he is a man. And the 12 apostles, by the way, there was no woman there in the apostles.
Na mitume wale 12 walikuwa ni wanaume, hakukuwa na mwanamke pale.
Yeah, so your Christianity is based on men.
Kwa hiyo Ukristo wako uko katika msingi wa wanaume.
Yeah. And the pastor of this church
Na mchungaji wa kanisa hili
is a man, not a woman.
ni mwanaume, sio mwanamke.
And so today we are going to talk about some men talk.
Kwa hiyo leo tutaenda kuzungumza kuhusiana na wanaume.
Yeah, the men will be speaking.
Wanaume watakuwa wakiongea.
And the title of today's sermon is going to be about men of everlasting legacies.
Ana kichwa cha somo la leo kitakuwa ni kwamba wanaume kama alama ya milele.
Yes, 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 yes. Men of everlasting legacies.
Kwamba wanaume kama alama ya milele.
And we are going to listen to a conversation from the book of Genesis chapter 18,
Na tutaenda kusikiliza mazungumzo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18
where only men are talking,
ambao wanaume tu walikuwa wanaongea,
and some episode where a woman showed up.
na kuna baadhi ya kipengele ambako mwanamke alijitokeza, lakini kwa sehemu kubwa ni mazungumzo ya wanaume.
But it is largely men talking. And let's hear about what it says.
Na tuone Biblia inasema nini
From the book of Genesis chapter 18, verse 1 to 15.
kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18
Yeah, 1 to 15.
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15.
It says,
Biblia inasema,
Then the Lord appeared to him by the terebinth trees of Mamre, as he was sitting in the tent door and in the heat of the day.
Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
So he lifted his eyes and looked, and behold, three men were standing by him. And when he saw them, he ran from the tent door to meet them and bowed himself to the ground.
Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi.
And he said, My Lord, if I have now found favor in your sight, do not pass on by your servant.
Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako.
Please, please let a little water be brought and wash your feet and rest yourselves under the tree.
Na yaletwe maji basi kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
And I will bring a morsel of bread that you may refresh your hearts. After that, you may pass by inasmuch as you have come to your servant.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu.
They said, Do as you have said.
Wakasema, fanya haya kama ulivyosema.
So Abraham hurried into the tent to Sarah and said, Quickly make ready 3 measures of fine meal, knead it, and make cakes.
Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande ufanye mikate.
And Abraham ran to the herd, took a tender and a good calf, gave it to a young man, and he hastened to prepare it. So he took butter and milk and the calf which he had prepared, and set it before them.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa.
And he stood by them under the tree as they ate.
Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Then they said to him, Where is Sarah your wife?
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
So he said, Here in the tent.
Akasema, yupo hemani.
And he said, I will certainly return to you according to the time of life. And behold, Sarah your wife shall have a son.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sarah was listening in the tent door, which was behind him.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake.
Now Abraham and Sarah were old, well advanced in age, and Sarah has passed the age of childbearing.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Therefore Sarah laughed within herself, saying, After I have grown old, shall I have pleasure, my Lord being old also?
Kwa Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
And the Lord said to Abraham, why did Sarah laugh, saying, shall I surely bear a child since I am old?
Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Is anything too hard for the Lord?
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
At the appointed time, I will return to you according to the time of life, and Sarah shall have a son.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu wa mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
But Sarah denied it, saying, I did not laugh, for she was afraid. And he said, no, but you did laugh.
Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is where our many, many talking points are going to come from.
Hapa ndipo tutakapoenda kuona somo letu na mazungumzo ya leo.
It is largely the main talking.
Ni sehemu kubwa ni inahusisha mazungumzo ya wanaume.
Yeah, so just as here, we men will be talking, but yeah, some woman can show up and talk.
Kama hapa ambapo wanaume watakuwa wanaongea na wanawake wanaweza wakajitokeza wakaongea.
Yeah, but the key thing is that we are going to use Abraham to remind ourselves about who are the men.
Kwa hiyo tutaenda kumtumia Ibrahim kujikumbusha sisi wenyewe kwamba wanaume ni watu wa aina gani.
Because somehow we may lose track about the men, especially in our modern days.
Kwa sababu wanawake walio wengi siku hizi wamepoteza mwelekeo, hasa siku hizi kuhusu wanaume hasa.
Even the men themselves, we may lose track about who we are, what are our positions.
Na hata wanaume wenyewe pia tumeshindwa kuelewa kwamba sisi nafasi yetu iko wapi.
Yeah, so it is very important to go back to the basics
Kwa hiyo lazima turudi tukaangalia kwenye msingi
and remind ourselves of the things that make us men.
na kujikumbusha vitu vinavyotufanya sisi wanaume.
And there is no better place to learn about the key things that make a man a man,
Na hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukajifunza vitu vya msingi vinavyomfanya mwanaume
except from this text that we have just read and using Abraham as an example, as a model.
isipokuwa kupitia kwenye mistari hii ambayo tutamtumia Ibrahim kama mfano wetu.
Yes, because Abraham is a man, was an extraordinary man.
Kwa sababu Ibrahimu alikuwa sio mtu wa kawaida.
He was a man who has left a long-lasting legacy.
Kwa sababu ni mwanaume ambaye aliacha alama ya milele.
Generations to generations will always remember about Abraham.
Vizazi na vizazi siku zote vitamkumbuka Ibrahim.
A legacy is a long-lasting memory about someone.
Na hiyo alama ni kile kielelezo kinachoishi vizazi baada ya vizazi kuhusu mtu fulani.
Yeah, sometimes you might have heard people saying that, what legacy have you left behind?
Unajua, unaweza kusikia mara nyingine watu wanasema kwamba umeacha alama gani?
Yes, the legacy. So here we are talking about Abraham,
Kwa hiyo hapa tunamzungumza Ibrahim,
a man who left behind a big legacy.
mtu ambaye aliacha alama kubwa.
Do you know that the entire Middle East,
Unajua karibia nchi za Mashariki ya Kati,
all the nations came from one single person, Abraham?
zile nchi zote zimetokana na mtu mmoja Ibrahimu,
A person who grew up to create nations.
mtu ambaye alikuwa na kutengeneza mataifa.
I doubt there is any single man here who will grow up and make a nation of his own.
Na wasiwasi kama kuna mtu hapa anaweza akakua na katengeneza taifa lake.
Eti Fungo, wewe unahisi katika ndoto zako ipo siku utatengeneza taifa lako, taifa la Fungo. Ipo? Probably not. Huh?
Labda inawezekana isiwe,
But you can create your own legacy,
lakini unaweza ukatengeneza alama yako mwenyewe,
especially if God is on your side.
mahususi kama Mungu atakuwa upande wako.
A legacy, okay?
Alama.
By the way, the men that I quickly mentioned at the beginning,
Wanaume ambao nimewataja haraka haraka hapo mwanzo,
they all have left behind a legacy we are remembering.
wameacha alama ambayo tunazikumbuka.
Well, Adam, you know the legacy of Adam, right?
Adam, wote tunakumbuka alama aliyoacha Adam.
What is the legacy of Adam?
Alama aliyoacha Adam ni ipi?
We are all Adamites, by the way.
Sisi wote ni wana wa Adam.
No matter that's why we are called wanadamu. Si ndio? That's why we are called wanadamu. Ukisikia neno wanadamu, like the sons of Adam.
Manake ni wana wa Adam.
Even if you are a daughter, you are a Adamite. You are a Adamite. You are a son and a daughter of Adam.
Hata kama wewe ni binti, wewe bado ni mwana wa Adam.
It doesn't matter that we suffer.
Haijalishi kwamba tunapata shida,
It doesn't matter whether you go to the labor, you cry out.
haijalishi kwamba labda unaenda kwenye chumba cha uzazi au leba ukilia, haijalishi.
Yeah, it doesn't matter, but it is the legacy of Adam, right?
Hiyo ni alama ya Adam.
And then there is Jesus, right?
Na kuna Yesu.
Our Christianity and our freedom, our spiritual freedom is based on Christ's legacies.
Ukristo wetu na uhuru wetu wa kiroho ni alama iliyoachwa na Yesu Kristo.
And then the apostle, your Christianity, you, nyie, mnaotoka Kihodombi, sijui wapi, Mafifi, wapi, huko huko kwenye kona. Your Christianity is based on these apostles who went out and spread the gospel.
Kwa hiyo Ukristo wenu unategemea alama ya hawa mitume ambao walienda wakahubiri sehemu mbalimbali.
The reason they will be crowned as champions in heaven is because they have large number of people who were preached by this gospel. Some of them have written letters and we read them in the Bible.
Kwa hiyo sababu ya kuja kuvikwa taji ni kwa sababu ya injili iliyohubiriwa na hawa watu ulimwenguni ambao miongoni mwao wengine waliandika hadi nyaraka.
So let me tell you something.
Nikwambie kitu,
Your crown will never be equivalent to the crown that will be put on the head of Paul or Peter or Jacob.
taji yako kwamba taji yako utakayovikwa kamwe haiwezi kufanana na taji ya Mtume Paulo au Yakobo.
So they created a legacy in this world,
Kwa hiyo waliacha alama duniani
and they have some reward waiting for them in the kingdom.
na kuna zawadi ambayo inawasubiri katika ufalme.
They are men of legacies, right?
Ni watu wanaume wa alama.
And then I mentioned about your pastor, right?
Na baada ya hapo
I mentioned about your pastor.
nimemtaja pia mchungaji wako,
He's a man of legacy.
ni mtu mwanaume wa alama.
Ameacha alama. Yaani hata sasa hivi akashaacha alama. Building a local church like this, establishing a church like this is not an easy thing.
Kwa hiyo kujenga jengo kama hili na kuwa na kanisa kama hili sio kazi rahisi,
It will exist even 20, 50, 100 years from now.
na itaendelea kuwepo miaka 20, 100 na kuendelea.
We will all be dead.
Wote tutakufa,
But ICC will still exist, right?
lakini hii ICC bado itaendelea kuwepo.
It is a legacy.
Hiyo ni alama.
I am beseeching you, I'm asking you
Kwa hiyo nakusihi na kuomba
that you men, you are not wearing an expensive, expensive suit.
wewe mwanaume.
Haujavaa suti tu hapa, alafu uishie kuvaa suti. Our expensive suits means that we are men who are supposed to leave behind a legacy.
Kwa hiyo suti zetu za gharama zinatakiwa zionyeshe kwamba sisi ni wanaume ambao tunatakiwa kuacha alama.
So, nyumba moja. Unajenga nyumba moja alafu unasema nimeacha alama, sio? No, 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 no.
Hapana.
Do something bigger.
Fanya kitu kikubwa,
Something of a legacy.
kitu kitakachoacha alama.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are men talking, huh?
Kwa hiyo wanaume tunaongea, si ndio?
We are men talking. The first element
Au kipengele cha kwanza.
of men who, actually, I shouldn't say the men who have created legacy. Actually, this is the character of all men.
Kwa hiyo sitaki kusema kwamba wanaume walioacha alama, nataka nizungumzie kwamba tabia au uhalisi wa mwanaume,
Yeah, the character of, the first character is that we are men of initiative.
kwamba tabia ya kwanza ya msingi kabisa ya mwanaume ni kwamba sisi ni wanaume wa kuanzisha mambo.
Yes, we are men of, a person of initiative. A person of initiative.
Mtu wa kuanzisha vitu.
Mtu mwenye maamuzi binafsi is a person of initiative.
All right?
Okay, mtu mwenye maamuzi binafsi.
Usually men, unlike women, we are men of initiatives.
Kwamba siku zote mwanaume ukiacha wanawake ni watu wenye maamuzi binafsi.
Yeah, we do. You see, we don't, we think for ourselves. We think to be a man of initiative means you think for yourself.
Kwamba kuwa mtu wa maamuzi binafsi inamaanisha nini? Unafikiri kuwa wewe mwenyewe.
Yeah. Mtu wa maamuzi binafsi maana yake ni kwamba huyo mtu anafikiria mwenyewe. Anafikiria mwenyewe, hasubiri kuambiwa afikirie nini. Unafikiria because you were the first person to be created.
Kwa sababu ulikuwa ni mtu wa kwanza kuumbwa.
When you are the first person to be created,
Wewe ulikuwa ni ukiwa mtu wa kwanza kuumbwa,
that means whatever comes in your surrounding,
inamaanisha kwamba chochote kinachokuja katika mazingira yako
you have to think for yourself, what are you going to call it?
lazima ufikirie wewe mwenyewe kwamba utaenda kukiita nini.
This, oh, a lion.
Hii ni simba.
Oh, this, a snake.
Hii ni nyoka.
Oh, this, a tree.
Huu ni mti.
Oh, this, a bird. You create, you are a person of, you are starting things.
Kwa hiyo unaanzisha vitu.
You think for yourself.
Kwa hiyo unafikiri wewe mwenyewe.
You don't go and start to ask for what, how should I think?
Hautakiwi kwenda na kwenda kuuliza kwamba nifikiri vipi.
Abraham teaches us that. Abraham teaches us that.
Ibrahim anatufundisha hilo.
When he was sitting on his tent at the tent door,
Alipokuwa ameketi katika mlango wa hema,
he saw three men.
akaona wanaume watatu.
And you can see how quickly he thought about these men.
Na unaweza kuona vile haraka alivyofikiri na kuwawaza hawa wanaume.
And when he thought about these men, he quickly ran and met them
Na alipowaona alikimbia na kwenda kuwalaki.
and spoke some nice words about those men.
Na akazungumza baadhi ya maneno mazuri kwa hao watu.
Normally nowadays,
Kawaida au siku za leo,
when a thing just happens, when a situation occurs in our homes,
kwamba hali fulani ikitokea katika majumba yetu,
the first thing as a man, what do you do? You go to your wife.
kitu cha kwanza unachofanya unaenda kwa mke wako.
There is this situation. How, my wife, how are we going to deal with this?
Kwamba kuna hii hali mke wangu, tutaenda kufanya nini?
No. No. That is not the job of your wife. You are a leader of the house.
Hiyo sio kazi ya mke wako. Wewe ni kiongozi wa nyumba.
A situation has occurred. Fight for yourself.
Kwamba hali imetokea, simama mwenyewe.
Think for yourself.
Fikiri wewe mwenyewe na ufanye kwa ajili yako mwenyewe na ufanye maamuzi mwenyewe.
Act for yourself. Make the decisions for yourself. If a woman comes to help you, yeah, well and good.
Kama mwanamke atakuja kusaidie, sawa, aje.
But you are a person of initiative. You are a man of initiative.
Kwa sababu wewe ni mtu wa maamuzi binafsi.
And this was not the, so no, if for a situation like this, if it
Kwa hali kama hii, kama ingekuwa ni wewe,
were you, you know what you have done?
unajua ungefanya nini?
You would have said, oh, there are three guests there.
Ungeweza kusema, kuna wageni watatu.
Yeah. Sarah, please, can you go and see what they are up to?
Sara. Unaweza ukaenda kuwaona kwamba wanataka nini.
Maybe. But look at the quickness of the mind of Abraham.
Lakini angalia uharaka wa ufahamu wa Ibrahim.
The situation comes up.
Hali imetokea
Quickly, doesn't even think that Sarah exists.
na hakufikiria kama Sara yupo.
Quickly go and say, oh, this man might be important man.
Akasema kwamba hawa watu wanaweza kuwa ni watu muhimu.
Let's come, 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 come by.
Jamani, njooni, njooni, njooni.
Have a rest.
Pumzikeni hapa.
Maybe Sarah said, Abraham.
Labda Sara.
Labda Sarah angesema, Abraham, hao watu unawakaribisha. Wengine wanaweza wakaja wakawa ni maadui wako, akakupiga mangumi na nini. Sasa wewe no. The reason we don't go and ask our wives about everything
Hapana. Sababu inayotufanya tusiwe tunauliza wanawake zetu kila kitu,
is because we are men of initiatives.
kwa sababu sisi ni watu wa maamuzi binafsi.
Yeah, you can go and do anything. You can go and do anything.
Unaweza ukaenda na kufanya chochote,
And then, And then if something bad happens along the way,
na baada ya Hapo. Kama kitu kibaya kikitokea huko njiani,
it is your responsibility as a man to solve.
huo ni wajibu wako kama mwanaume kutatua.
And the reason Abraham was this person of initiative,
Na sababu ya kuwa Ibrahimu alikuwa huyu ni mtu wa maamuzi binafsi,
it was because many, many, many years ago,
kwa sababu miaka mingi nyuma
it was once told to him,
aliambiwa
"Abraham, go and move away from your homeland
kwamba Ibrahimu, toka katika nchi yako wewe mwenyewe
and go to a foreign land
na uende katika nchi ya ugeni na nitakuonesha.
that I will show you. Go, move from your comfort zone.
Ondoka, toka katika haya maeneo uliozoea
Yeah, go and make money out there where people don't know you."
na ukatengeneze maisha, ukatafute hela kule ambako watu hawakujui.
So if you are not a person of initiative,
Kama sio mtu wa maamuzi binafsi,
and a situation like that comes, kwa mtu anakuambia, "Bwana, toka Iringa, nenda huko porini huko ukakae huko." Sawa? Will you go?
je, utaenda?
Uache taa za mjini? Utaenda? Nyewe wanaume mtaenda? Ndio. Uache mshahara wako mnono hivi, unakwambia nenda porini huko ukachukua ekari kibao huko. Utaenda wewe kama sio mtu wa maamuzi binafsi? That situation occurred to me some days ago.
Hiyo hali ilinitokea mimi siku kadhaa zilizopita.
I was studying somewhere.
Nilikuwa najifunza mahala fulani.
Kwa nasoma. I was studying.
Nilikuwa nasoma mahala fulani.
And then they were giving me some stipend. They were giving me some stipend.
Na walikuwa
Ka allowance flat.
wananipa kaposho fulani.
The pastor knows this story very well.
Mchungaji anajua hii habari vizuri.
They were giving me 300,000 K. 300,000.
Walikuwa wananipa shilingi 300,000.
Now, 300,000, you have a wife. You have a wife, and they pay you 300.
Na una mke na bado anakulipa shilingi 300,000.
It was so small.
Ilikuwa ni ndogo sana.
It was so small. Very small.
Ndogo sana.
And I was studying, but I was not happy.
Nilikuwa nasoma lakini sikuwa na furaha.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
I packed my bags and left that place.
Nilichukua mabegi yangu nikaondoka.
And then I was not leaving. I was not leaving to go somewhere to get a better money.
Nilikuwa siishi ili niende sehemu fulani.
Sikuacha.
Sikuacha ili niende sehemu nyingine nikapate hela nyingi.
Niliacha alafu nikakaa sebuleni kwa yule mama wife. So unajua alichoniambia? "Hivi wewe mbona kila siku asubuhi mpaka jioni upo? Si urudi huko shuleni ukasome, ukasome. Wewe unafanya nini toka asubuhi mpaka kwambia? You see, it was that I made a big decision to leave that place without knowing where to go.
Kwa hiyo nilifanya maamuzi magumu kuondoka katika sehemu hiyo bila kujua wapi naenda.
Yeah, sometimes you make big decisions without second opinion.
Kwa hiyo muda mwingine unafanya maamuzi yako mwenyewe bila kutegemea mtu mwingine anasema nini.
So you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
Yeah, so I niliteseka. Miezi kama 6, yani natembea asubuhi, jioni, yani napata kale kahela hakatoshi, shida, shida, shida. It was a terrible situation.
Kwa hiyo ilikuwa ni hali mbaya sana kwangu
Being a man of initiative,
kuwa mwanaume wa maamuzi binafsi.
sometimes it's hard for a man.
Muda mwingine ni vigumu kwa mwanaume.
But Abraham did not think twice about making single-minded initiatives.
Lakini Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu hakuwaza mara mbili kufanya uamuzi mmoja.
And this was not the last time it happened to Abraham.
Na hii haikuwa mara ya mwisho kwa Abrahamu kufanya hivyo.
Abraham, Abraham, Abraham.
Ibrahimu,
Take Isaac, take Isaac.
mchukue Isaka
Go and offer a sacrifice.
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa.
And in the morning,
Na asubuhi
he packed the bags.
akichukua mabegi yake
He packed Isaac.
akamweka Isaka,
And he said, "We are going to sacrifice Isaac."
anasema tunaenda.
Kumtoa Isaka.
Kumwambia Sara kwamba tunamchukua Isaka tunaenda kumchinja huko. You know what I mean? You know what I mean? Eh?
Unajua, umeelewa sana ninachomaanisha?
Sometimes you do personal decisions
Muda mwingine unafanya maamuzi binafsi
because you are a man of initiative, right?
kwa sababu wewe ni mwanaume wa maamuzi binafsi.
If you tell a wife that we are going to sacrifice as Isaac,
Ukimwambia mke wako kwamba anaenda kumtoa sadaka Isaka,
hiyo vita, you are not going to win it. You are not going to win.
hiyo vita hautaweza kwenda kushinda.
You know what I mean? You go. You go.
Utaenda.
You go. You decided to go.
Wewe umeamua kwenda.
You start to invest in big businesses.
Ukaamua kuwekeza katika biashara kubwa.
And then your wife is, all this money you're going to put into this big business.
Mke wako anasema kwamba hela zote hizi naenda kuweka kwenye biashara hii.
I doubt when you were starting this church,
Ninapata shaka wakati unaanza kanisa hili,
how you managed to convince, how did you manage to convince that you live behind, I am leaving behind this job, and we are going to start a full-time ministry where our survival will depend on the goodwill of other people. Goodwill of other people.
ninapata shaka kwamba wakati unaanza huduma hii ni namna gani uliweza kumshawishi mama kwamba unaacha kazi uliyokuwa unaifanya, unakuja kufanya kazi ya muda wote wa kumtumikia Mungu, na mtakuwa mnaishi kwa kutegemea kile ambacho ni mapenzi ya watu, kudra za watu.
Kudra. Kudra za watu. It's not an easy thing, right?
Sio kitu kirahisi, lakini wewe ni mwanaume.
But you are a man. Sometimes you do.
Muda mwingine unafanya,
Sometimes you do. But that will be aided. Will be aided by the second element.
lakini hicho kitasaidiwa na kipengele cha pili.
These are easy to make. The big decisions are easy to make if you are also a person of faith.
Ni kufanya maamuzi makubwa ni rahisi kuyafanya, lakini kama ukiwa mtu wa imani.
Abraham was a man of faith.
Ibrahimu alikuwa ni mtu mwanaume wa imani,
And we men, we are also men of faith.
na sisi wanaume pia ni wanaume wa imani.
Mtu asikuchezee, hata mwanaume angekuwa mfupi kama unavyomuona mtu mwingine hapa. We are men of faith. We are men of faith.
Sisi ni wanaume,
We are men of faith. We see, we see.
sisi ni wanaume wa imani.
We have the capacity to see.
Tunao uwezo wa kuona.
This is a gift that God has given us.
Hii ni karama ambayo Mungu ametupatia.
We see what a woman doesn't see.
Tunaona vile ambavyo mwanamke hawezi kuona.
We have a capacity to see.
Tunao uwezo wa kuona.
When it comes to seeing,
Ikija katika swala la kuona,
there are three categories of men.
kuna vipengele vitatu vya wanaume.
There are men who don't see at all.
Kuna wale ambao hawaoni chochote.
Mark chapter 8, verse 22, right?
Ukisoma Marko sura ya 8 mstari wa 22.
Jesus looked at there was this blind man
Yesu alienda kwa yule mwanaume kipofu
in Bethesda.
pale Bethsaida,
And then they brought this man who was blind.
na wakamletea yule kipofu.
Completely blind.
Alikuwa ni kipofu kabisa.
Some men don't see.
Kuna baadhi ya wanaume hawaoni.
My prayer are that all men should be able to see, especially the men of ICC.
Maombi yangu ni kwamba wanaume wote waweze kuona, hasa wanaume wa ICC
They could see things for who they are, all right?
waweze kuona vitu na vile wao walivyo.
But unfortunately, there are men who don't see, all right?
Lakini kwa bahati mbaya kuna wanaume ambao hawaoni.
That's why some of them are still single.
Ndio maana kuna baadhi ya wanaume wengine bado wapo hawajaoa.
Why are you single and why are you still single?
Kwa nini bado hawajaoa?
Why are you still single?
Kwa nini bado?
You don't see.
Kwa sababu hauoni.
Okay? But there are a second categories of men.
Lakini kuna kipengele cha pili cha wanaume.
You know, when Jesus healed this blind man,
Unajua Yesu alipomponya huyu mwanaume kipofu,
he said, "What are you seeing?"
alimwambia unaona nini?
I said, "I'm seeing men, but partially."
Men like trees, right?
Akasema kwamba naona watu lakini nusu nusu, naona kama miti.
There are some people who see partially.
Kuna watu ambao wanaona nusu nusu, wanaona maruerue, hawaoni vizuri.
There are people who see partially. They see, but they're not clear. My prayer is that men here
Maombi yangu ni kwamba wanaume hapa
could see and see clearly.
waweze kuona na kuona dhahiri.
And then after Jesus has healed this person,
Na baada ya hapo, kama ambavyo Yesu aliweza kumponya huyu mtu,
he saw men and he saw them clearly
aliona watu na akawaona watu wakiwa katika hali halisi vile jinsi walivyo.
for who they are, right? But Abraham
Lakini Ibrahimu
went one step farther.
alienda hatua moja zaidi.
Went one step farther.
Alienda hatua moja zaidi.
He saw three men.
Aliona wanaume watatu,
And when he ran to meet them,
na alipowakimbilia
he said, my Lord, my Lord, my Lord.
akasema, Bwana wangu, Bwana wangu.
He saw man, but he saw God.
Aliona wanaume, lakini alimuona Mungu.
Seeing man, but you are seeing God in
Unaona watu lakini unamuona Mungu.
See, the reason, the pastor is seeing you, all right?
Mchungaji anawaona ninyi,
But he is seeing God in you.
lakini anamuona Mungu ndani yenu.
Because when you see God in people,
Kwa sababu ukimuona Mungu katikati ya watu,
you are ready to serve them.
uko tayari kuwatumikia.
People, you don't exploit people.
Hautakiwi kuwanyonya watu.
Ukiona mtu anakunyonya, anakukamua, ujue anakuona kama ni ng'ombe. Umeelewa eh? Kuna watu mnaenda huko wanawakamua, wanawakamua, anakuona kama ni ng'ombe tu. Yaani haoni kama mtu. Akikuona hivi, mzee wa hapo naweza nikatengeneza kama milioni hapa kwa mzee. See people for who they are.
Waone watu vile walivyo.
See people for who they are.
Waone watu vile walivyo.
Some people need to be saved.
Kuna watu wengine wanahitaji kutumikiwa.
Some people need to be saved.
Kuna watu wengine wanahitaji kuhudumiwa.
They are in trouble. They need help.
Wako kwenye matatizo, wanahitaji msaada.
You don't go and start milk these people, right?
Hutakiwi kwenda na kuanza kuwakamua.
Some people need to be saved. Just as the pastor is trying to save you.
Kuna watu wengine wanahitaji kutumikiwa kama ambavyo mchungaji anajitahidi kuwatumikia ninyi.
Abraham saw three men and they said, my Lord,
Ibrahimu aliona wanaume watatu akasema, Bwana wangu.
my Lord. So what are you seeing when you are seeing people?
Unaona nini pale unapokuwa unaona watu?
Hivi nyie mnapowaona watu huko barabarani, huwa mnaona nini? Kwa mnaona wengine mnaona mang'ombe. Hapa naweza nikapika shilingi ngapi hapa kwa huyu mtu? Eh? Wakati mwingine unaenda kuna predators, there are some sexual predators. Ukikaona kabinti kama wengine ni walimu huko, ukikaona kabinti unaona hata sijui naweza nikapata nini hapa kwa kabinti. No, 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 no. We don't use people that way.
Hatutakiwi kuwatumia watu katika njia hiyo.
All people are God. All right? All people are God. You remember the story in the book of Matthew chapter 25?
Watu wote ni Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile 25,
When Jesus says that, oh, when did we see you hungry and we did not feed you? All right?
pale ambapo anasema kwamba ambapo anasema ni lini tulikuona una njaa na hatukukupa chakula?
When we saw, when these little ones were hungry, I was also hungry.
Yesu akasema kwamba wadogo hawa walipokuwa na njaa na mimi pia ndivyo nilipokuwa na njaa.
So when you fed them, I was also fed.
Kwa hiyo mlipowalisha na mimi pia nilikula.
See God in people.
Kwa hiyo muone Mungu katika watu.
The third aspect
Na kipengele cha tatu
of man, of who the men are.
katika vitu vya msingi ambavyo mwanaume anatakiwa kuwa navyo,
Jinsi wanaume tulivyo, sio yaani hapa iko hivi, hapa mimi nazungumzia jinsi wanaume naturally tulivyo.
jinsi wanaume tulivyo.
Sawa? Yeah. We are men of grace.
Sisi ni watu wa neema,
So, especially when we are rich. When we are rich, when men are rich,
hasa mahususi pale tunapokuwa tumetajirika
at the table of grace,
Katika meza ile ya neema.
Kuna mikate, kuna siagi, kuna mang'ombe, mambuzi. Yaani ukishakuwa tajiri na ni mwanaume, hata ule moyo wa kutoa unakuja kirahisi, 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 kirahisi. Men naturally, men give when they are already rich.
Kwa hiyo wanaume kiuhalisi huwa wanatoa pale wanapokuwa matajiri.
Abraham was a special kind of man. He was also able to give even when he was not rich.
Lakini Ibrahimu alikuwa ni mtu wa tofauti kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutoa hata pale ambapo hakuwa tajiri.
But normally, on average, men give when they are rich.
Lakini katika hali ya kawaida wanaume hutoa pale wanapokuwa wanavyo vingi.
You may remember in the story in the New Testament,
Unaweza kukumbuka habari katika Agano Jipya.
when Jesus saw people coming to give the offerings,
Yesu alipoona watu wanakuja na kutoa sadaka,
and he saw the man, akawaona wanaume
akaona wanaume
na vitambi. They were coming with nyekundu kumi kumi zimejaa.
walikuwa wanakuja na,
You know what he said?
unajua alisemaje?
He said, you are giving, Jesus, what he said, you are giving big because you already have big.
Akasema mnatoa vingi kwa sababu tayari mnavyo vingi.
And then there was this little woman.
Lakini akaja huyu mwanamke,
Yeah, akatoa senti 5. Si ndio? Wanawake uchumi wao pia nao uko hivyo. Wanawake na wenyewe uchumi wao uko hivyo. Tushukuru sana wanawake wa ICC. Yaani wanajitoa sana kuliko hata uwezo wao, si ndio? Lakini sisi wanaume huwa tunatoa tunapokuwa matajiri. Yaani tunapokuwa ukiona mwanaume anatoa 10,000, ujue mfukoni ana kama ka milioni hivi, kwa anatoa ka 10,000. This is how men give.
hivyo ndivyo wanaume wanavyotoa.
This is how men give. But I am asking that there is nothing bad. There is nothing bad.
Lakini nauliza kwamba hakuna kitu kibaya,
There is nothing bad. There is nothing bad in giving you according to grace.
hakuna kibaya, lakini toa kutokana na neema.
Yaani hakuna kitu kibaya kutoa kulingana na jinsi ambavyo Mungu amekukirimia, si ndio? Ndio maana mimi namshangaa sana mwanaume anayekuja na shilingi 1000. We toka Jumatatu mpaka Jumapili, wewe kweli umepata 1000 wewe? Wanaume tunatoaga 10,000. You know what I mean, eh? Ukiona unatoa 1000, wewe unamlishaje mke wako? Unamlisha kwa shilingi ngapi wewe? I'm asking. I am asking.
Nauliza,
I am asking. I am asking. Men do give.
wanaume wanatoa
Men do give because we are already rich.
kwa sababu tayari ni matajiri,
Men do give because we are already rich.
kwa sababu tayari ni matajiri.
We are already rich. Unashangaa mwanaume kwenye pochi unaweka, ukishakuwa na pochi usiweke 1000. Usiweke 1000. Haya mambo yenu ya kuja kutoa na 1000, mwanaume atoaje 1000 wewe? A man does not give 1,000, does not give 1,000.
Mwanaume hatoi 1000.
Wanaotoa 1000 ni wanawake tu. You know what I mean?
Mnaelewa nachosema?
We may be few in the church,
Tunaweza tukawa wachache kanisani,
but our economies are strong.
lakini uchumi wetu ni imara.
So I wonder sometimes why should you come and give 1,000?
Nashangaa kwa nini muda mwingine wanakuja na wanatoa 1000.
Mwanaume toka Jumatatu mpaka Jumapili 1000. Wewe umekula shilingi ngapi huko mtaani? You know what I mean, eh?
Naelewa ninachomaanisha?
You know what I mean? Sisi wanaume huwa hatuendeki kwa wa nini wale wanaita wale waganga wa vienyeji, wale manabii wa uongo, huwa hatuendi. Kwa sababu tuna maamuzi binafsi. Lakini sehemu moja tukishatulia, hiyo sehemu utataka ipendeze, si ndio? Tutaka ona haya mascreen, unafikiri yametoka wapi? Ni hela. Ni hela. Kwa hiyo wale jamaa waliotoa shilingi yale maburungutu kule kwenye sadaka kule kwenye Yesu aliyowaambia mmetoa kwa sababu mnavyo vingi. Hamjatoa kwa sababu mmetoka moyoni. Mmetoa kwa sababu mnavyo vingi.
Ndio, tunatoa kwa sababu tunavyo vingi. Walichokosea wale jamaa ni kutoa, alafu wanaenda wanajionyesha. Yeah. I have 10,000. Yeah. No, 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 we don't. Those they do women.
Hivyo wanafanya wanawake.
Yes, that's why you go, you see that the
Ndio maana unaweza kuona wanatoka wameshikilia shilingi 10,000.
men give, but they give dollars.
Wanaume wanatoa lakini wanatoa dola.
And then you never know whether they have given dollars.
Na huwezi kujua kama wametoa dola.
Because God has blessed, we are giving according to grace.
Kwa sababu tunatoa kutokana na neema.
When you give according to grace, you don't even expect anything in return.
Na hautarajii kupata chochote ukishatoa.
God has already blessed you before, even before you gave, right?
Kwa sababu Mungu tayari akwisha kubariki kabla hujatoa.
So you give as a matter of grace.
Unatoa kama jambo la neema.
And you can't say that at this point Abraham was giving this guest, alikuwa anawakirimu hao wageni ili aweze kumpata mtoto. Huwezi ukasema hivyo hata siku moja. Kwa sababu tayari mtoto alishampata. Unafikiri hapa alishampata mtoto Ishmaeli, eh? Kwa hiyo hapa alikuwa atoe ili apate mtoto. Mtoto si tayari anaye? Au vipi baba? Hapa alikuwa anatoa ili anavyo. You have cows, you have goats, you have go, please do not, do not, do not, do not. Hapa ogopa mwanaume, unaenda kwa mwanaume hupati kitu. Ogopa. Shai kumtembelea mtu fulani, alikuwa amejifungua, amezaa mtoto. Sisi tulikuwa tunatembeleana. Kaenda na wife. Kila mtu anaweza kujieleza sana, oh ma, niko wapi, sijui kitu gani. Nishakupigia simu nakuja. Nakuja, nakuja, mimi nishakupigia simu, mimi siji bila kukupigia simu bana. Nakuja, unaenda upati kitu. Upati kitu. What type of a man is that? What type of a man is that?
Ni aina gani hiyo ya mwanaume?
What type of a man is that? The fourth element
Na kipengele cha 4
of men who are very successful.
kwa mwanaume ambaye wamefanikiwa,
Abraham, Abraham, we have ate. Tumekula, tumeshiba. So, we have ate and we are full.
tumekula na tumeshiba,
But where is Sarah?
lakini Sara yuko wapi?
Where is Sarah?
Sara yuko wapi?
The Bible tells us, where is Sarah?
Biblia inatuambia kwamba Sara yuko wapi?
Where is Sarah? Because behind a successful man,
Kwa sababu nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa
there must be a woman behind.
lazima kuwepo na mwanamke nyuma.
There must be a woman behind. But where is Sarah?
Lakini Sara yuko wapi?
Where is Sarah? We don't see Sarah here.
Hatumuoni Sara hapa.
Where is Sarah? There must be a woman behind. But
Lazima kuwepo na mwanamke nyuma.
you see? You see? Do you think I paid my money to have this suit? Suit?
Unafikiri nilitoa hela yangu mwenyewe kulipia suti hii?
Ishengoma, you look so good today, huh?
Ishengoma, unaonekana vizuri.
You must be married.
Unaweza kuwa umeoa.
You must be married.
Unaweza kuwa umeoa.
You can tell between me who is married. Behind a successful man,
Kwa hiyo nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa
there must be a woman behind.
lazima kuwepo na mwanamke.
The men are men who have left behind a legacy.
Wanaume ni watu wanaoacha alama.
They are strong family men. They are strong family men.
Ni watu wenye familia imara.
They're strong. They are usually married. They are usually married.
Kwa siku zote wameoa.
They are usually married.
Siku zote wameoa.
And they listen to their wives. They usually listen to their wives.
Na wanawasikiliza wake zao.
Let's go to Genesis chapter 16, verse 1.
Na tuende kwenye Mwanzo sura ile ya 16.
This one I will read. This one I will read.
Tuende kwenye Mwanzo sura ile ya 16.
Yeah. This one I will read. And you read it, 16 verse 1.
16 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Yeah. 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 Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sara.
Just stop there. They usually listen to their wives.
Huwa wanawasikiliza wake zao.
Sa, Abraham, mzee wangu, nahisi hapa sitapata mtoto. Sasa naomba unipatie mtoto. And Abraham did listen. Akamsikiliza. Si ndio? Now, wale watu wa Sunday school watakuja kukuelezea kwamba ilikuwa sahihi kwa Abraham kumsikiliza Sara au vipi. Hiyo sio kazi yangu mimi. That's not my job.
Sio kazi yangu mimi.
You are a Sunday school teacher. Si ndio? It is your job to tell them whether it was right or not. But the key thing here is that Abraham listened.
Lakini kitu cha msingi hapa ni
Abraham listened to his wife.
Ibrahimu alimsikiliza mke wake.
Okay? Okay? You listen to your wife.
Unamsikiliza mkeo.
You listen to your... And that's not the only thing. They also give power to their women.
Na pia sio hivyo tu, huwa wanawawezesha wake zao.
Hey, wewe ni mwanaume. Why don't you empower your woman?
Kwa nini usimwezeshe mkeo?
Akikuzidi pesa, acha akuzidi. Hey, lakini umemwezesha, unamwezesha, unamwezesha. Ipo siku atakusaidia huyo. Ukiwa umekalia juu ya mawe, unamwezesha. You empower your woman. Continue, continue.
Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Endelee.
Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe.
Anaweza kuongea maneno mengi sana wakati yeye ndiye aliyesababisha. Sasa wewe my interest is you empower your woman. Continue. Think on verse 4.
Naye Abrahamu akamwambia Sara, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako.
You yeah.
Sara akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele.
Yeah, you can, yeah. You empower your woman.
Unamwezesha,
Give woman power.
mpe nguvu,
Give woman power.
mwezeshe.
Mke sio mtumwa wako yule. Mke sio mtumwa wako. Wacha afanye biashara, mwache. Awe na uhuru katika nyumba yake. Akija anaweza akafanya chochote. Yaani akafanya chochote ndani ya nyumba. Ni nyumba yake ile. You empower your woman.
Unamwezesha,
Yeah, you give her power.
unampa nguvu,
And because her power is also your power.
kwa sababu nguvu yake ni nguvu yako pia.
Huyo Hajiri yuko mikononi mwako mama. Fanya chochote unachoona kinafaa. Akampa nguvu, akafanya anachoona kinafaa kwake. Uliniambia nikakusikiliza, si ndio? Sasa nakusikiliza. It's your power. All men who are successful, they give power to their women.
Wanaume wote waliofanikiwa wanawapa wake zao, wanawezesha.
They are not insecure. They are not insecure.
Kwa hiyo sio watu ambao wana hofu,
They are not threatened by the woman. They are not threatened by the...
kwamba sio watu
Kama wewe una shilingi, una kipato chako kwa mwezi ni 200,000 na mkeo anapata milioni 1, milioni 2, milioni 3. Yeah, let the power be. Let the power be.
Acha iwe,
Hey, because you give her power.
mpe nguvu.
Give her power.
Mpe nguvu.
That power is also your power.
Kwa sababu nguvu yake ni nguvu yako pia.
Because you are building the same house, the same family.
Kwa sababu mnajenga nyumba moja.
All right? Yeah. Her power is also your power.
Nguvu yake ni nguvu yako pia.
Sarah. That is Sarah. There is another story that I wanted to proceed there, but my time is up.
Kuna habari nyingine ambayo ningependa niendelee, lakini muda wangu umeisha.
I wanted to go deep into theology.
Nataka niende.
Nilitaka kuingia deep kwenye mambo ya theolojia. Nilitaka kuingia ndani ndani kwenye Ukristo. Ndani kabisa. Kwa nini? Where is Sarah? Where is Sarah? Where is Sarah?
Sara yuko wapi?
In the garden it was, where are you, Adam?
Kule katika bustani Mungu alimwambia Adamu uko wapi?
But here it said, where are you, Sarah?
Lakini hapa inasema kwamba Sara yuko wapi?
Because after they had already been full, those three men, huh?
Kwa sababu baada ya kuwa wameshiba wale wanaume watatu,
It was their turn now also to drop what is on their table of grace.
ilikuwa ni zamu yao sasa na wao kudondosha makombo yaliyokuwa katika meza yao.
Yeah. And when they were about to drop what they were on the table of grace,
Na walipokuwa katika kudondosha vilivyokuwa katika meza yao,
he said, Sarah, at my table of grace there are a lot of things.
akasema, Sara, katika meza yangu ya neema kuna vingi.
You don't have a son. You don't have a son.
Hauna mtoto.
Now, next time, next year, you will have a baby, and the baby will also be a man.
Na majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto, na huyo mtoto pia atakuwa mwanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah. Now Sarah was listening in the tent.
Hapo Sara akiwa anasikiliza kutoka kwenye hema,
And he said, is it possible?
akasema inawezekana kweli?
And then she laughed herself.
Na akacheka moyoni.
And those guys were there.
Na hawa watu walikuwepo pale.
And they say, why are you laughing, Sarah?
Wakasema, kwa nini unacheka Sara?
Why are you laughing?
Kwa nini unacheka Sara?
Unaicheka neema. Unaicheka neema. Neema huwa inachekwa. Usicheke neema. Why are you laughing? Why are you laughing?
Kwa nini unacheka?
Wewe unafikiri utapata mtoto kwa sababu ya sifa? Yule mtoto wa kwanza wa Ishmael ni mtoto wa sifa. Sawa? Kwa sababu Hajiri alikuwa na uwezo wa kuzaa, si ndio? Alikuwa bado mtoto mbichi, miaka 18 sijui ile. Si unajua? Miaka 18. Sasa wewe una mzee una miaka 70, unaona hauna uwezo wa kuzaa, si ndio? Kwa hiyo mtoto utakayempata atakuwa sio mtoto wa sifa, atakuwa mtoto wa neema, nje ya uwezo wako. Sawa? Nje ya uwezo wako, nje ya akili zako, nje ya jitihada zako. Huu wa kwanza ni wa sifa zako, Ishmael, ila huyu sasa unaicheka neema, unaicheka. Kama ninavyohubiri hapa habari za neema, mnanicheka. Nasema huyu anataka kutuondolea Ukristo wetu tuliouzoea. Ndio mnavyosema, mnasema nawaondolea Ukristo wenu mlio uzoea. Kwa sababu miaka mingi sana mmefundishwa jinsi Ukristo wenu unavyotegemea sifa zako. Sawa? Sasa mimi ninapokuja na injili tofauti mnanicheka. Mnasema unaicheka neema. Usicheke neema. Wakamuonya. Wakamuonya. Usicheke neema. Sifa na neema, neema itakuwa juu ya sifa. Sasa kipengele nilichotaka kuja kukifuata kule baadaye kwenye sura ya 21 mstari wa 9 hadi 13, Ishmaeli akaanza kuleta sifa zake, akaanza kumcheka Isaka, akamdharau Isaka. Lakini Sara alishajifunza, alishaonywa kwamba usicheke neema, sawa? Usidharau neema. This time around akufanya kosa kama lililofanyika kule bustanini. Ndio maana wale jamaa wakamwambia, where is Sarah? Kwa sababu neema ilipotea.
Kutoka kwa mwanamke. Nyie wanawake ndio mliotupotezea neema. Nyie wanawake ndio mliotupotezea neema bustanini. Sawa eh? Nyoka alipokuja akawadanganya danganya.